Mzigo unaanzia kwenye hili darasa. Wanafunzi wameconcentrate kusoma, lakini kuna mwanadada. Yeye anajali sana furaha ya kila mwanafunzi anayepatikana kwenye hili darasa. Sasa huyu jamaa anaitwa Dastan, ni mwanafunzi mgeni katika hili darasa la wanasheria. Na huyu binti mrembo ambaye anajali furaha ya watu wengine anaitwa Ivy. Alipomwona Dastan hana furaha, alienda kuongea naye ili angalau kumchangamsha na asijihisi upweke, maana jamaa ana siku mbili tu kwenye hili klasi. Hivyo Ivy alikuwa pale kwa ajili ya kumwambia kwamba unakaribishwa sana kwenye hili klasi na unaweza kumfanya mwanafunzi yeyote akawa rafiki yako. Waliongea mambo mengi sana kwa siku ya leo na jamaa ali appreciate sana kampani ya bidada. Baada ya mazungumzo jamaa akaondoka, kuna mahala anaenda. Sasa nje ya ukarimu na kujali, lakini pia Ivy ni mchoraji mzuri sana. Wakati Ivy akiendelea kuchora, kuna kikundi cha wanafunzi matata wakorofi walimwinjia. Wanafunzi hao wapenda sana kumuonea Ivy mara kwa mara, kwa sababu Ivy amekuwa akiingilia mipango yao na kuiharibu, na ndiyo maana nao hawaachi kumsumbua. Sasa huyu mdada anaitwa Ada. Huyu ndiye kiongozi wa wanafunzi wote wafanya vurugu hapa shuleni. Wala si hivyo tu, bali Ada pia ni mtoto wa principal. Mzee wake ni ana pesa chafu naambiwa. Ndiyo maana anakuwa na kiburi sana na anamfanyia mwanafunzi chochote kile anachotaka yeye. Sasa leo nitatembea na mzigo ambao unaenda kwa jina la Ucheki mzigo ukiwa full kupitia 1 and 2 Film TV. Kwa njia rahisi ya kuweza kuipata hii movie nimeweka link description pale. Hivi sasa unaotazama mzigo kupitia channel ya E7Pass, gusa hicho kialama kilichotokea juu ya simu yako upande wa kulia ili uweze kucheki movie zote kutoka E7Pass. Whispers in My Heart tunaendelea nayo kinamna hii. Sasa Ivy anaye rafiki yake wa karibu sana ambaye anaitwa Lodes. Wanapendana sana, pia wanashare vitu vingi. Ila kuna mahala wanatofautiana. Lodes sio kama Ivy. Yeye hajali wala hathamini hali ya watu wengine. Kwa namna hiyo tunaweza tukamwita kama ni binti mwenye roho mbaya. Sasa hayo ndio maisha ya wanafunzi wanaoishi katika kichuo cha masomo ya wanasheria. Sasa Ivy huwa na ugonjwa ambao mara nyingi huwa anaoficha kwa wanafunzi wenzake. Akiwa shuleni siku ya leo alikuwa anapumua kwa shida sana. Sasa kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Jidena. Huyu mamba ndiye huwa anawakimbiza kwenye masomo ya sheria kwenye hiki chuo. Ana upendo pia, naye anajua kujali hali za watu wengine. Sasa Ivy na Jidena wanatoka madarasa tofauti, hivyo hawafahamiani kabisa, na leo ndio ilikuwa siku ya kwanza kukutana kwao. Jidena alitamani sana kumsaidia Ivy, lakini bidada anakataa. Anamwomba tu jamaa endelee na mishe zake, yeye yuko sawa kwa sasa. Yote ni kwa ajili ya kuendelea kuficha ugonjwa ambao amekuwa akiuficha kwa wanafunzi anaosoma nao. Aliachana vibaya sana na mshikaji, jamaa akajiona kama vile anajipendekeza, ila akaona asiwaze sana, akaendelea na mishe zake. Ivy baada ya kufikiria sana akagundua kwamba alimkosea jamaa, hivyo alitafuta namna ya kuweza kumwomba msamaha. Maktaba ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza ukampata Jidena kwa urahisi. Wakati mwamba akiwa busy kutafuta kitabu, Ivy aliona bora aongee naye. Sasa wakati amezamilia kuvunja ukimya, amenyanyuka anataka kuongea naye, rafiki yake alimshtua. Ivy ikabidi kuacha kile alichokuwa anataka kukifanya. Wakati Jidena alipokipata kitabu alichokuwa anakitafuta akasepa zake. Mara nyingi yeye huwa yuko busy na masomo na hataki kabisa kuingiliwa wakati akiwa anasoma. Sasa huyu rafiki yake Ivy Loda alikuja kumwambia kwamba achana na huyo kijana, ana sifa mbaya sana ya kutumia watoto wa kike kisha kuwaacha. Lakini Ivy alimwambia ukweli kwamba huyo kijana nimemcrush na hisi moyo wangu tayari umekwisha mpenda. Hata hivyo leo nilikuwa nahitaji nimwombe msamaha. Loda akamwambia natakiwa ukae naye mbali sana, hata masuala ya msamaha tena nayo, ana sifa mbaya sana huyo kijana. Haya, Ivy akamuelewa rafiki yake anachokisema. Sasa hakumwambia hayo yote Ivy, kumbe Loda alikuwa na lake moyoni, anampenda Jidena na mara zote huwa anajitahidi kuwa karibu naye, hataki mwanafunzi yoyote awe karibu na Jidena, ndio maana akamwambia vile rafiki yake. Wakati akimbembeleza Jidena kumfundisha baadhi ya masomo kwa siku ya leo, Ivy aliona kila kitu. Aligundua kwamba kumbe ni rafiki ambaye ni snitch kwangu, akasepa zake. Baada ya muda alikutana na rafiki yake wakakwaruzana vikali sana. Loda akamwambia kwamba nilikwambia vile sikutaka uumie kwa sababu Jidena siku zote ananipenda mimi na hawezi kumpenda mwanamke mwingine yoyote yule. Kwa hiyo mimi nilikwambia vile ili kukusaidia usimfikirie mwanaume ambaye tayari ameshamilikiwa. Ivy alichomwambia kwamba asante sana kwa kile ulichonifanyia. Kisha akasipa zake, ya nini sasa kuwa na rafiki ambaye ni snitch kwako? Sasa siku zilienda katika hiki chuo cha sheria. Jidena alipokuwa maktaba kama kawaida yake alipata picha mtu amemchora kama jinsi alivyo. Ikabidi sasa kuita watu walio karibu kuulizia nani ambaye anaweza kuchora picha nzuri namna hii. Mtu wa karibu kumuulizia alikuwa ni Loda. Huyu binti anafahamu fika kabisa kwamba rafiki yake ndiye mtu pekee anayeweza kuchora picha namna ile. Ila kwa sababu ya roho mbaya alionayo alikataa kabisa kwamba hamfahamu mtu katika hiki chuo anayeweza kuchora picha namna hiyo. Ama kweli Ivy amebarikiwa kipaji cha kuchora, amemtoa jamaa kama jinsi alivyo. Jamaa alijitahidi sana kuulizia na kumpeleleza, lakini wapi. Loda anasema kwamba afahamu kama katika kichuo kuna mwanafunzi mwenye kipaji cha kuchora. Jamaa alimwaga sifa nyingi sana kwa huyo mtu ambaye amepoteza muda wake kwa ajili ya kumchora. Sasa baada ya hapo Loda alienda kuongea na rafiki yake akamkanya vikali. Akamwambia kwamba naona umejipanga sasa bibi, unahitaji kunitenganisha na Jidena wangu, si ndio? Usijifanye kama vile uelewi kile anachokisema. Umemchora na kuiacha picha yake maktaba kwa makusudi kabisa. Ivy ikabidi kuangalia kwenye begi lake kama picha Kweli bado anayo. Ile kucheki ya kuiona akagundua kwamba kweli alisahau maktaba. Lakini sasa huyu rafiki yake wala muamini tena, anahisi kama vile anataka kumpokonya boy wake. Wivu wa mapenzi umeshamkamata Loda, anaona sasa urafiki hauna maana, anauvunja. Ivy ametoka kumpenda sana Jidena, ndio maana alikuwa anamchola. Hatamani urafiki uvunjike namna hii, lakini ndio imetokea. Sasa kuna siku Ivy pamoja na Jidena walikutana hospitali. Wote walikuwa wameenda kumwangalia mgonjwa mmoja ambaye ni Ada, yule kiongozi wa wanafunzi wa Tukusu. Alikuwa amelazwa, lakini hakuna mwanafunzi aliyefika kumuona zaidi ya Ivy na Jidena. Yote ni kwa sababu ya anavyoishi na wanafunzi wenzake na namna anavyowatendea. Baada ya hiyo siku tunakuja kumuona Ivy akiwa na madam. Alikuwa akimuulizia kuhusiana na hali yake jinsi inavyoendelea. Ni madam pekee ndiye anayefahamu hali alionayo Ivy. Mara tu Ivy alipoagana na madam wala kufika mbali akawa ameitwa na Jidena. Toka ile siku walipokutana hospitali urafiki wao ulianza kuwa wa karibu sana. Sasa kwa sababu wao ni marafiki kwa sasa, jamaa alimuomba Ivy kuwa study partner wake. Ivy alimkubalia kwa sababu naye pia kwa sasa hana mtu wa karibu. Na ukizingatia bibi anampenda sana mshikaji, lakini analificha moyoni hilo. Anaizuia nafsi yake kwa ajili tu ya rafiki yake Loda, akiamini kwamba Jidena ana date na rafiki yake. Sasa urafiki wao ulizidi kukua siku baada ya siku. Ivy akajikuta anaelewa kwamba Jidena wala date na Loda, bali Loda ndo alikuwa anajiweka njiani kwa mshikaji. Jidena aliweza kumwambia kila kitu Ivy kuhusiana na hisia zake. Kwa namna hiyo rasmi wakawa wameingia kwenye mahusiano. Sasa yule binti kiongozi wa wanafunzi wafanya vurugu shuleni alienda kumwomba msamaha Ivy baada ya kugundua kwamba alipokuwa kalazwa ni wanafunzi wawili tu walioenda kumuona, naye ni Ivy pamoja na Jidena. Kutokana na yote ambayo amemfanyia Ivy, lakini aliona kwamba bado ana msaada kwake. Ukarimu na mwenendo wa maisha anaoenda nao Ivy ulimshawishi Ada kubadili tabia yake. Waliweza kufikia mwafaka, wakawa wamesameheana na wakaanza maisha upya. Baada ya hapo rafiki wao ulinoga kinoma, unaambiwa. Sasa siku zilipita katika kichuo cha sheria. Hawa wanafunzi wanakaribia kugraduate, lakini kabla hapo inabidi waende tour. Hivyo huyu madam alikuwa anawapatia mwongozo namna study tour itakavyokuwa. Wanadarasa walifurahia sana kupata nafasi kama hii, kwani inaweza kuwa kama memorial kwao. Sasa siku yenyewe ya tour ilifika, wanafunzi walifurahia kinoma. Wakati huo Ivy pamoja na Jidena kwa sasa ni official wapenzi. Haya, wakati huyu madam alikuwa anawaelekeza nini wafanye na kwa muda gani watatumia. Baada ya hapo akawaruhusu wanafunzi kuizungukia zoo kwa ajili ya kutengeneza memory. Wakati Ivy anataka kuondoka naye kuelekea eneo lake, jamaa alimvuta. Akamwambia kwamba anahitaji kutengeneza memory nzuri hii nikiwa na wewe karibu. Basi ilikuwa ni wakati mzuri sana kwao, kwani iliweza kuwapatia nafasi ya kuwa karibu na kuweza kufahamiana vizuri zaidi. Wanafunzi waliweza kupiga picha na walienjoy sana kwa siku ya leo, kwani wanaelekea kugraduate. Kwa sababu hiyo kila mmoja alikuwa anatunza kumbukumbu kwa njia anayojua yeye. Sasa muda ulipita, wakati hali ya Ivy ilianza kubadilika. Wakati anaondoka alisahau kubeba dawa zake anazokuwa na meza kila wakati. Lakini Jidena alikuwa karibu kwa ajili ya kumpa msaada. Wakati huo madam naye alifika kwa ajili ya kutoa mwongozo nini kifanyike kutokana na hali ya Ivy jinsi ilivyo. Anafahamu nini Ivy anasumbuliwa, hivyo aliamuru wanafunzi kurudi chuo. Wanafunzi wetu walishtushwa na hii hali kwa sababu wanampenda sana rafiki yao Ivy. Amekuwa ni binti mpole mkarimu kwa kila mwanafunzi anayepatikana katika hiki chuo. Sasa Ivy baada ya kufika nyumbani alitumia dawa na akawa sawa. Hatimaye wakawa wamefikia siku ambayo wanafunzi wote walitamani kuifikia. Ni siku ya graduation ya kuhitimu masomo ya sheria katika hiki chuo. Wakati huo best scholars walikuwa wanapewa zawadi ya cheti. Miongoni mwa hao wanafunzi best ni Jidena. Ametunukiwa cheti kwa ajili ya kutumia vyema vifungu vya sheria. Sasa Ivy naye kuachwa nyuma kwa upande wa sanaa na ubunifu. Kwa furaha zaidi alipiga hatua mbele kwa ajili ya kwenda kupokea zawadi ya cheti. Picha nyingi za ukumbusho zilipigwa. Sasa wakati anarudi kuketi, mara ghafla alidondoka. Watu wote walishangaa kwa sababu hakuna anayejua nini kinachoendelea kwa Ivy isipokuwa madam. Ugonjwa alionao Ivy ambao toka mwanzo hatukuwekwa wazi umefikia kiwango ambacho hawezi tena kucontrol katika mwili wake. Sasa waliweza kumwaisha hospitali na baada ya muda Ivy alipata fahamu, lakini hawezi kuongea. Mama yake alikuwa pale na aliweza kuambia wanafunzi wenzake kwamba Ivy amekuwa akisumbuliwa na leukemia toka akiwa mtoto. Wanadarasa wote walihuzunika sana kwa sababu ni muda mrefu amekuwa naye, lakini hawakuwahi kugundua. Hakuhitaji kumpatia wasiwasi mwanafunzi yoyote aliyekuwa anapatikana katika hiki chuo. Wakati huo kila aliyekuwa na lake moyoni alikuwa anaongea kuhusiana na hali alionayo Ivy. Hata Loda ilifikia hatua naye akaona huruma, akamuomba msamaha rafiki yake. Akamwambia, naomba unisamehe sana rafiki yangu, ni wivu wa kijinga ndio ulinisukuma mimi kukufanyia hivi. Sikuweza kuelewa kama nakuzidishia mawazo angali wewe ukiwa unaumwa. Wewe ni rafiki mwema na wa kipekee kwangu na daima utabaki kuwa hivyo. Ivy aliweza kutabasamu baada ya kusikia ya ishara kwamba amekubali msamaha. Kisha wakaanza kumwimbia nyimbo ambayo inamwambia kwamba we strong, asijali na atapona soon. Huu ni wimbo ambao umeambatana na maombi kwa ajili ya kumwombea rafiki yao apone haraka iwezekanavyo.
Tunakupenda sana Ivy na tunaamini utalishinda ili na utakuwa mzima. Ni wimbo wenye hisia halisi moyoni. Haya bana, hiyo siku na yenyewe ikawa imeisha namna hiyo, wanafunzi wakaondoka, kabaki Ivy. Siku iliyofuata Ivy alimwomba mama yake kumletea dayari yake ambayo mara nyingi huitumia wakati wa kuchora. Baada ya muda kupita, Jiden alifika kwa ajili ya kumuona, kisha akawa amekabidhiwa picha ambayo Ivy amekuwa akiichora. Jamaa alifurahi sana na akawa amegundua kwamba kumbe ile siku picha aliyokutana nayo maktaba, mtu ambaye alikuwa akamchora alikuwa ni Ivy. Kwa hii picha Ivy amechora wakiwa pamoja ile siku walipoenda kutembelea zoo. Jamaa anampenda sana Ivy wake hata jinsi alivyo. Kwa sasa Ivy hawezi kuongea lolote bali anatoa ishara na kutabasamu. Siku hiyo walifurahia sana na wakakumbushana mambo mengi sana ambayo waliyafanya wakiwa zoo. Sasa hii siku na yenyewe ilipita. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tunamuona Ivy akiwa amelala. Baada ya muda mama yake alifika kwa ajili ya kuja kumtembelea, alimwamsha sana lakini hakuamka. Mama huyu alichanganyikiwa sana akawa amepiga kelele kwa ajili ya kumuita dokta. Baada ya vipimo kufanyika, dokta anatoa majibu ya kwamba Ivy hayupo tena. Familia, ndugu, jamaa na marafiki wote hawakuweza kuamini kilichotokea. Binti mdogo mwenye ndoto zake aliyewaunganisha watu kitandani amenyooka, hawezi tena kuongea. Baada ya hapo, wanadarasa waliweza kukutana kwa ajili ya kusindikiza nafsi ya rafiki yao Ivy. Kila mmoja alikuwa analia akikumbuka namna wema ambao ametendewa na Ivy. Bidii ndiyo ilikuwa kipimo chake na nidhamu ulikuwa ni mstari unaomuongoza kwenye maisha yake. Walikuwa akilia lakini huku akiendelea kumkumbuka rafiki yao kwa yote walioyatenda, angali wakiwa bado wako wote katika hii dunia. Alikuwa ni kiungo ambaye ametambaza furaha katika mioyo ya watu. Kila mmoja alikuwa akijisemea moyoni, nitampata wapi rafiki kama wewe anayenijali na kunijua kama jinsi ulivyokuwa ukifanya wewe. Sasa Jidena alikuwa anafikiria sana na alikumbuka mambo mengi toka siku ya kwanza ambayo alianza kutengeneza urafiki na Ivy. Nuru iliyokuwa inaonekana usoni kwako kumbe ilikuwa inaashiria wema na utu ulio ndani ya moyo wako. Lakini ninashukuru sana kwa wakati ambao nimetengeneza kumbukumbu na wewe. Daima nitaishi nikiukumbuka upendo wako wa dhati juu yangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Jidena akiunenea moyo wake, huku akiendelea kuimba wimbo wa huzuni wakati wa kuisindikiza nafsi ya mpenzi wake Ivy. Wakati wa Ada naye alikuwa anakumbuka usamani wa kuwa na rafiki kama Ivy. Aliwaunganisha kwa pamoja wanafunzi wale ambao walikuwa na tofauti. Alipenda sana kuona tabasamu usoni kwa wanafunzi wenzake kuliko ni kujali tabasamu la usoni kwake. Baada ya hapo akamaliza kwa kuweka mishumaa na kuiaga nafsi ya rafiki yao Ivy. We shall overcome, may the soul of our friend be resting in the eternal peace. Kumbuka mzigo ulikuwa unaitwa Whispers in My Heart. Cheki lidude kupitia 1 and 2 Film TV. Ulikuwa nami mwanzo mwisho DJ Vortex Star kutoka E7 Pass. Gonga like, share, comment, subscribe na usahau kutani on notification bell ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka E7 Pass. Uwe na wakati mwema na tukutane tena kwenye movie nyingine. Bye.